Hi, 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 hi. Why, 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 why now? Why now? Nilikuwa na morale ya kuchukua hata yule, lakini sasa no. Huyu Alice huyu, lakini sasa no. Okay. Unajua njia mbili ilishinda fisi kupita. Na hizi njia mbili only Dave can pass them. Dave ndio anaweza fanya hii, afanye hii, afanye hii na handle cases mingi in one time. Lakini nyinyi venye mmeanza mutaweza. We need to be very, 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 very specific with what we are doing. Sisi kazi yetu kama fans ni kutoa support ya transport. Lakini kusema kweli, uwezo ya kutafuta Senior Dave sina, na tactics ya kumtafuta sina. Niko mimi nimeamini tu Watume. Vile vile Watume walisema Anita akisikana na JKJ wanaweza pata Dave kwa haraka haraka. That's what brought my topic. If you're watching this video for the first time, kindly I'm requesting you with a quick reminder. Just subscribe so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Continue subscribing. Continue subscribing this YouTube channel. Kindly. Okay, let's proceed. I wonder why hii kesi ya Liz inakuwa iko mbele sana, inatafutiwa, anatafuta justice. Amezaa watoto wawili na juu ya watoto wako wapi? Amezalia yule mfanyakazi. Sorry fans, I was being called with someone. Sasa I was proceeding by saying, unajua huyu msichana najua mnamuonea huruma. Alikuwa anapitia mambo mengi. Lakini I don't care about that. What I'm care of, I want Senior Dave first. Ndio hizo cases zingine mfuatilie nayo. I need Senior Dave saa hii. Anita, toa Senior Dave mahali umemweka. Director nani? Desia Fred, yule wale walikupiga ile siku lazima uanike hao tuwajue ni wakina nani. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi. Can you just drop hii case? But mnaweza fuatilia kama mkiwa na clue ya kwamba huyu Boss Alice pia ana involve kwa Senior Dave's case. Kama ana involve ni sawa. Lakini kama mnafuata huyu sijui mnataka kusaidia msichana na Senior Dave bado sijaona, hiyo naye mnafanya kazi ambayo sitakubaliana nayo. We need Senior Dave ndio muendelee kufanya hizo uchunguzi kutafuta usaidizi ya huyu msichana hajaita Alice. Unaelewa? That was my request. And I'm eagerly requesting that. Kama mtanielewa. Na ya pili, nataka nyinyi kama team Senior Dave, wafanyikazi wa Senior Dave, kuanzia DCI Fred, with a polite reminder, with a polite request, I'm requesting you politely, you people. Can you just come clear and apologize to Watume? Can you? Na mkijua pia, mkijua something, venye ukijua kitu ina leak na kukidnapiwa like wakina Jonte and Kolo, can you just let them be released so that Riaga can join you in this mission? Wakiwa pamoja, three brethren. Can you just do that? Ama nyinyi, I don't know. Can you just people muombe apology venye naistahili? Mimi hiyo ndio ilikuwa request yangu. Ikiwezekana ombeni apology. Watume ni watu wa maana kabisa. Watume ni watu wa maana kabisa. Mimi hakuna siku nitaenda against Watume. Manake naona venye mtume Michael amesaidia Raf. Nimeona sina kwambia mambo siwezi pinga. Sasa kitu nilikuwa nasema, can you people just shut down hii mambo ya Alice And continue searching Senior Dave na mchana, usimtafute usiku na mchana. Na before you do that, make sure you people mmeomba watume msamaha, waombe Team Riaga msamaha, Team Naguru the same. Fanyeni hivyo with immediate effect. That's what I can say. Lakini bila hiyo mutatupima bangi. Sisi kitu tunataka Senior Dave. Sitaki kusikia sijui nilizaa watoto wawili, wa sijui nafanya children trafficking. Nyinyi hamwezi hiyo kazi. Wachane na hiyo, wachane na Senior Dave. Senior Dave ndiye amejua haya maneno. Tafuteni Senior Dave. Sisi mkitaka mahitaji yoyote, we are ready to support, I myself. Otherwise, let's continue praying for Senior Dave mahali popote yako. Na najua Anita also is behind everything. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about these issues.